Kwa ufugaji wenye tija. Nimekutana na ng'ombe wamenenepa huko, lakini na mfugaji wa ng'ombe mwenyewe pia ana afya. Sasa pita huko kwetu huko, utakutana na ng'ombe zenyewe, ng'ombe zimekonda, mfugaji wa ng'ombe mwenyewe amekonda, na sio tu amekonda, amechakaa. Sasa unashindwa kuelewa kati ya ng'ombe na yule bwana anayefuga, nani anafuga mwenzie? Lakini ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya kukataa kusikiliza utaalamu wa watu ambao wamepata utaalamu huo kutuletea. Ufugaji wenye tija na ufugaji wa kifahari sio wa kuwa na ng'ombe 3,000 ambao ukienda sokoni ng'ombe mmoja unamuuza shilingi 250,000 mpaka 300,000. Ni ufugaji wa kuwa na ng'ombe 18 ambaye ng'ombe mmoja anamuuza milioni 7, 8 mpaka milioni 10. Na wala sio maajabu ya dunia, ni kufuata tu wataalamu wanasemaje. Lakini nimekwenda nimeona mbegu za mahindi ambazo naambiwa ekari moja unatoa gunia 35 mpaka 40. Lakini mimi nikilima sijawahi kupata hata gunia 10. Maana yake ni kwamba katika ambao hatusikilizi wataalamu, na mimi ni mmoja wapo. Ila kuanzia leo nimetubu, nataka nisikilize wataalamu. Eneo moja unalima unapanda vitu 800, vitatokaje vyote? Kumbe saa nyingine ni bora kusikiliza tuone, je, kweli tunapata ama hatupati. Ubishi nao mwenzie ni mauti. Unashinda shamba asubuhi mpaka jioni, ukija ukivuna ekari moja ukipata gunia 12 we mwamba. Sasa wenzetu wakilima tunadhani labda usiku wanalima na misukule. Wanasikiliza ushauri wa wataalamu. Kwa hiyo maonyesho haya tuliyokuja leo, ninatamani sana mwakani yao yametupa mabadiliko. Na kwenye hili pia nilikuwa natamani kweli kweli makatibu tawala mtusaidie kufuatilia na kujua hivi tunafanikiwa katika maonyesho haya na tunafanikiwa kiasi gani, au watu wanakuja tu kushiriki kwa sababu ni ushiriki. Tuangalie pia asilimia ya mafanikio ambayo tunawapata kwenye kila eneo, kilimo, uvuvi pamoja na ufugaji. Lakini pia tuangalie washiriki wanaokuja, je, ni wale wale kila mwaka? Kama ni wale wale kila mwaka, naomba mniamini, hatusogei. Ni lazima tupate washiriki wengi zaidi wapya ambao na wao wanakuja baada ya kuwa wameshanufaika na elimu na masomo ya kila wanapokuja kwenye maonyesho. Tuone na wenyewe nao mambo yanakuwaje. Tunatamani
Mbalimbali, na kwa kweli mwitikio umekuwa mkubwa mwaka huu. Haya matangazo yamefika mahala pengi, kwa sababu mengine tuliyapeleka nje ya nchi, na kwa ushahidi huo, taarifa nilionayo hapa, tunao waonyeshaji wengine kutoka nje ya nchi, kutoka Burundi, kutoka Uganda na kutoka India, na wengine kutoka Zimbabwe wako hapa. Tunaamini tutaendelea nao kushirikiana mpaka siku ya kilele, tutakuwa tumejifunza mambo mengi kutoka kwao. Lakini naomba nikutaarifu Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba maonyesho ya mwaka huu yamevutia makundi mbalimbali, lakini tumejaribu kuya categorize, yako makundi 15 ambayo yanaonyesha teknolojia mbalimbali na bidhaa mbalimbali ambazo wananchi wetu wa kanda hii wanapata elimu, wanajifunza, wanaona na wataenda kutumia katika mazingira yao.
Boke Makore, meneja wa Benki ya Azania tawi la Arusha City. Tuna furaha kubwa sana kushiriki katika maonyesho haya ya 31 ya Nane Nane mwaka 2025. Benki ya Azania inashirikiana na serikali bega kwa bega katika kutoa huduma bora na madhubuti kwa wakulima, wafugaji na wavuvi kwa kuwapatia na kuwawezesha mikopo yenye riba nafuu na rafiki kuanzia asilimia 8, na mpaka sasa kwa takriban miaka 4 benki imekwisha kutoa bilioni 550 kwa wanufaika 45,000.